Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama, thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Awali ya yote, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunakutana kwa mara nyingine katika kipindi tukijuzana mambo muhimu yanayotaalaki na afya zetu, lakini pia maisha yetu kwa ujumla. Na leo nachukua fursa hii kukujuza juu ya dua kubwa ambayo tunataraji biidhnillahi alkarim kuifanya tarehe 31 ya mwezi huu wa 12 na tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Dua yenyewe inakwenda kwa anuani Duau Ithna Ashara Uqadan, ni dua ya mafundo 12 na dua yenyewe ina milango 12. Ndugu msikilizaji, dua hii inaletwa kwa lengo maalum. Kwanza, kuufunga uadui ambao umedumu katika miili yetu, katika biashara zetu, katika ndoa zetu na katika milango yetu ya mali kwa mwaka mzima wa 2022. Lakini pia tunajifungua na mafundo ya mwaka 2023 ili mwaka 2023 uwe ni mwaka wenye mafanikio. Tunataraji kufanikiwa katika afya, kufanikiwa katika mali, kufanikiwa katika biashara na kufanikiwa katika ndoa na mambo mengine yanayofanana na haya. Kwa yeyote atakayeshiriki katika dua hii, sina wasiwasi wala mashaka. Mimi naamini kwa experience nilionayo na kwa maarifa niliyojaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda ndio ikawa ni sababu ya kujikwamua kutoka katika mashakil, lakini pia kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Kabla sijauelezea muundo wa dua yenyewe namna itakavyokuwa, ningependelea nizungumzie aina moja ya uchawi ambao uchawi huu ni hatari katika afya za watu, lakini pia ni hatari katika maisha yao kwa ujumla. Uchawi wenyewe una majina mengi na umepewa majina mengi ukashtahiri hivyo kulingana na hatari zake. Unaweza ukauita sihirul athari, ni uchawi unaoambatana na vinasaba. Yaani umeitwa sihirul athari kwa sababu unaambatana na vinasaba. Lakini pia unaitwa sihirul uqad, uchawi wa mafundo, kwa sababu kinachofanyika huwa yanafungwa mafundo kwa idadi maalum. Lakini pia unaweza ukaita sihru nafithi, uchawi wa kupuliza. Na huu ndio ule uchawi ambao mtu akikuroga kisha ule uchawi anauroga. Ni hatari sana. Ukienda kwa tabibu, yaani mtaalamu ambaye hana ujuzi, anaweza akahangaishwa tu na kutaka kuurogoroa ule uchawi, lakini bila kuufungua, kwa sababu ni waganga wachache sana wenye kufahamu kwamba uchawi nao pia unaweza ukarogwa. Kwa hiyo utaona umeitwa kwa majina tofauti tofauti kulingana na hatari zake: sihrul athari, sihrul uqadi, sihrun nafithi. Mchawi anapotaka kufanya uchawi wa aina hii, nini anachokifanya? Cha kwanza huwa anatafuta vinasaba vyako, na vinasaba ima inaweza ikawa ni nywele. Kama si nywele, anaweza akachukua kucha zako, au kipande cha nguo ambayo tayari umekwishaivaa. Lakini mchawi pia ana uwezo wa kuchukua mchanga wa nyayo zako. Akishapata kitu kimoja miongoni mwa hivi vitu nilivyovitaja, huwa anaingia kwenye maabara yake ya kichawi, kisha anafanya sasa kuchanganya vile vinasaba vyako na dawa za kichawi. Hapa tayari anakuwa amekuroga, lakini kitakachofuatia baada ya hapo sasa ni kuroga huu uchawi wenyewe. Nini anachokifanya? Anachukua kamba maalum, na mara nyingi kamba wanazozitumia wachawi ni zile zilizobaki katika sanda ya maiti. Akishaipata ile kamba, anachukua ule uchawi aliyouchanganya na vinasaba vyako, kisha anaweka kwenye ile kamba, anafunga fundo la kwanza. Akishamaliza kufunga hilo fundo la kwanza, kuna maneno fulani ambayo huwa anazungumza, na hii ndio inaitwa tariqatul iqsam. Anakuroga kwa njia ya kuapa, na kinachoapiwa ni ile mizimu ya kichawi. Kwa hiyo huwa anazungumza maneno maalum ambayo wataalamu wanatuambia tahtawi ala shirkin wa kufri, ni maneno ambayo yamebeba ukafiri, ni maneno ambayo yamebeba ushirikina. Akishamaliza kuyazungumza yale maneno, atafunga fundo la kwanza ule uchawi, akiambatanisha na ile kamba iliyobaki kwenye sanda ya maiti. Akishafunga anatemea mate lile fundo na kulipuliza. Ndio maana uchawi huu ukaitwa sihrul athari, ni uchawi unaoambatana na vinasaba, lakini pia ukaitwa sihrul uqad, ni uchawi wa mafundo kwa sababu huwa linafungwa fundo, lakini pia ukaitwa sihru nafithi, uchawi wa kupuliza kwa sababu baada ya kufunga hutemea mate na kupuliza. Hapa sasa anakuwa ameuroga uchawi wenyewe, yani kakuroga wewe na ule uchawi pia unakuwa umerogwa. Utajikuta wewe unazunguka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, unamaliza waganga wote wenye kutumia vitabu na mitishamba, lakini tatizo liko pale pale. Na ukitaka kujijua kwamba wewe umerogwa uchawi wa aina hii, utakwenda na rafiki yako au na mwenzio kwa mganga mmoja, na matatizo yenu yanafanana, mnakwenda kushughulikiwa na mganga mmoja, dawa mnapewa za aina moja, mwenzako anafanikiwa, lakini wewe hufanikiwi. Tatizo ni moja na mganga ni yule yule na dawa ni ile ile. Kwa nini mwenzio afanikiwe wewe usifanikiwe? Hii inaonyesha kwamba mwenzako alirogwa, lakini uchawi haukurogwa. Lakini wewe ulirogwa, na baada ya kurogwa ule uchawi pia ukarogwa. Kwa hiyo mganga alichokifanya ni kukurogoroa wewe bila kurogoroa ule uchawi. Unaweza ukahangaika sana na ukamaliza umri wako katika maisha haya ya dunia pasina kujirogoroa, mpaka upatikane utaalamu wa hali ya juu, na mtaalamu mwenyewe awe na maarifa ya kutosha na experience ya kutosha kukurogoroa kutoka katika dimbwi la matatizo, mfano wa matatizo haya. Uchawi huu ndugu zangu upo. Maana kuna baadhi ya watu hudhani tunapozungumza maneno haya tunazungumza bila ushahidi. Tena asili ya uchawi huu ni kutoka nchini Israel, lakini leo huku Afrika umeenea sana uchawi wa aina hii, kwa sababu mtandao wa kichawi ni mpana sana. Kila tunapomfuatilia mtu mwenye matatizo tunagundua kwamba ana uchawi wa aina hii. Kwa hiyo huku kwetu Afrika umeenea sana, lakini asili ya uchawi huu ni kutoka nchini Israel. Tunasoma katika tarehe na katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mtume aliwahi kurogwa uchawi wa aina hii. Tena na hili tukio tunaambiwa sahihatun wa thabitatun, ni tukio sahihi na limethibiti kwa mujibu wa sunna. Anna rajula min alyahudi yud'a bilabid ibn al-A'sam, ya kwamba kuna Yahudi mmoja anayefahamika kwa jina la Labid ibn al-A'sam, sahara nabiya sallallahu alayhi wasallam, aliwahi kumroga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa dhalla an-nabiyyu mutaathira, na Mtume akaathirika na ule uchawi. Tena tunaambiwa washtaka lidhalika ayaman, Mtume akawa anashtakia matatizo ya uchawi huo masiku mengi sana.
Hata annahu rubbama kana yukhayalu ilayhi annahu fa'ala shay'an min umuri dunya wa lam yaf'alhu, mpaka ilifikia hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa inamfananikia huenda amefanya jambo miongoni mwa mambo ya kidunia na hali ya kuwa hajalifanya lile jambo. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakunusurika na uchawi wa aina hii, kaifa ana wa anta, vipi mimi na wewe tunaweza tukanusurika kutokana na uchawi huu? Na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam 24 saa huwa fi riayati llahi azza wa jalla, masaa 24 yeye yuko katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume yuamtaja Allah masaa 24, haijawahi kumpitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam muda fulani umepita pasina kumtaja Allah, lakini pia naye alisibiwa na uchawi mfano wa huu. Huu ndio sihrul athari, uchawi wa vinasaba, sihrul uqad, uchawi wa mafundo, wa sihru nafithi, na uchawi wa kupuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kashtakia matatizo hayo kwa muda mrefu sana. Fajaahu Jibrilu alaihi salam, ili kurogoroa uchawi huu, Jibrilu akashuka kwa Mtume. Aliposhuka kwa Mtume akamwambia, inna rajula minal yahudi saharaka wa aqada laka uqadan, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga wewe ya Muhammad, na baada ya kukuroga kisha ule uchawi nao akauroga, wa aqada laka uqadan, na akakufunga mafundo. Fi bi'ri Dharwani, na uchawi wenyewe umewekwa katika kisima cha Dharwani. Habari hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa nyakati za usiku. Pamekucha asubuhi, baada ya salati alfajri, Mtume anawaagiza maswahaba wake, nendeni mpaka katika kisima cha Dharwani. Mkifika ndani ya kisima kuna jiwe kubwa, linyanyueni lile jiwe. Chini ya jiwe kuna uchawi, nileteni. Maswahaba moja kwa moja wanakwenda mpaka katika kisima cha Dharwan. Ndani ya kisima wanakuta jiwe kubwa, wanalinyanyua. Chini ya jiwe wanakuta hirizi yenye mafundo 11. Hirizi yenye mafundo 11 imeambatanishwa na dawa za kichawi, lakini na nywele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haikuwezekana kufanyika uchawi huu ila kwa kuzishirikisha nywele za Mtume. Ndio sihrul athari hiyo, uchawi wa vinasaba huo. Lakini pia hirizi yenyewe ilikuwa ina mafundo 11, ndio sihrul uqad, uchawi wa mafundo huo. Na bila shaka Yahudi huyo alipokuwa anafunga alikuwa akipuliza na alikuwa akitemea, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani akatuambia, wa min sharri nafathati fil uqad, jilindeni kutokana na ubaya wa wale wenye kupuliza katika mafundo. Wenye kupuliza katika mafundo, mufassirini wanasema as-sahiratu idha fa'alu sihrahum, ni wachawi pindi wanapofanya uchawi wao. Ndio maana tukasema vinachukuliwa vinasaba vyako, vinachanganywa na dawa za kichawi, inachukuliwa kamba maalum, linafungwa fundo la kwanza litakaloambatana na vinasaba vyako na dawa za kichawi, kisha mchawi anasema maneno, anatemea mate, anapuliza. Hii ndiyo min sharri nafathati fil uqad. Hirizi ilipotolewa kisimani na maswahaba wa Mtume ilikuwa katika hali ya kupumua. Maana kuna baadhi ya kauli zinasema ilikuwa ikipumua kama kiumbe aliye hai. Ikapelekwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa imetolewa hirizi ile kisimani na kufikishwa kwa Mtume, bado Mtume alikuwa anashtakia maumivu ya uchawi, kwa sababu kutolewa uchawi mahala ulipozikwa sio sababu za kumsaidia yule aliyerogwa, mpaka ule uchawi utenguliwe ili usiendelee kufanya kazi. Lakini unaweza ukautoa mahala, lakini mgonjwa akaendelea kuwa anaumwa. Na ndio maana mwanawazuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akasema miongoni mwa njia za kumrogoroa na kumtibu yule alosibiwa na uchawi, akasema istikhrajuhu wa ibtaluhu idha ulima makanuhu biturqi almubahati shar'an. Kwanza utolewe ule uchawi, ukishatolewa utenguliwe ukifahamika mahala ulipo kwa njia za kisheria.
Na ndio maana hatua ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kawatuma maswahaba wake, wamekwenda kuutoa ule uchawi, umeletwa mbele ya Mtume. Sasa kinachofuatia ni nini? Ni kutengua ule uchawi usiendelee kufanya kazi. Tunaambiwa fahallaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akautengua ule uchawi. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaannaha nashata min aqal, Mtume akanyanyuka akiwa mchangamfu kama vile hakuwa na maradhi, kapona kabisa baada ya kuwa uchawi ule umetolewa na umetenguliwa. Ulitenguliwa vipi? Nasala Jibril alayhi salamu bil muawadhatain, Jibril alishuka na sura mbili, qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Sura hizi mbili ukizichanganya unapata aya 11, na yale mafundo alofungwa Mtume yalikuwa ni mafundo 11. Kila ilipokuwa ikisomwa aya moja, fundo moja lilikuwa linafunguka. Zilipomalizika aya 11, mafundo yote 11 yakafunguka. Faqama an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam kaannaha nashata min aqal, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mchangamfu mno kama vile hakuwa na maradhi, hakuwa na matatizo, hakurogwa. Wanawazuoni wakazitazama hizi muawadhataini hizi, pia wakachunguza adhkar na aurad ambazo ni maathuratu an nabii sallallahu alaihi wasallam, zimepokelewa kutoka kwa Mtume, wakapata dua inayoitwa ithna ashara uqadan, mafundo 12. Kwa nini mafundo 12? Mwaka una miezi 12. Kila mlango mmoja wa dua unakwenda kushughulikia mwezi mmoja katika mwaka, na ndio maana tunasema dua hii ni ya kuaga mwaka 2022, lakini pia kuukaribisha mwaka 2023, ili watu waingie mwaka 2023 wakiwa katika hali ya mafanikio. Dua hii namna itakavyosomwa nitaieleza katika video yangu ya pili, lakini muhimu, wewe ambaye unataka kushiriki katika dua hii, hebu jiandae sasa. Kitambaa kimoja cheupe mita 1, lakini pia siku hiyo ya dua utakuja na mchanga kiasi cha kiganja kimoja cha mkono, utauweka kwenye chombo maalum. Tutaelekeza kazi ya kitambaa hiki na kazi ya huu mchanga ni nini kwenye dua hiyo ya mafundo 12. Dua tutaisoma tarehe 31 ya mwezi huu wa 12 kuanzia majira ya saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Ni wapi? Ni hapa hapa jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa, katika kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Lakini pili, pia dua hii tutaisoma tena tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2023 kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Unaweza ukashiriki kwa kufika Mwanza, na wale ambao wako nje ya nchi wanaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapa. Tutawajulisha namna watakavyoshiriki katika dua hii. Ni dua muhimu kweli kufunga uadui wa mwaka 2022 ili usiendelee mwaka 2023. Iliwahi kufanyika dua hii na watu wengi walifanikiwa biidhnillahi alkarim, na mimi ninaamini wewe utakayeshiriki vizuri unakwenda kufanikiwa. Tukutane katika video ya pili kuelezea muundo wa dua yenyewe. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.